Tanzania ambao kila siku uko midomoni mwao,
Mm.
Mhm.
yani hawakuishi kusema kwamba kuna mtangazaji yuko hapa anaitwa Aaliyah,
Mhm.
Mm.
wewe unaitwa Zuchu, kwamba mna migongano nyinyi wawili eh?
Mhm. Mhm.
Hii kitu wewe unaongea na Aaliyah,
Mara ya mwisho nilimtumia message ilikuwa New Year's na nikamtakia heri ya mwaka mpya.
Mm.
Tumekutana TCRA juzi, tulikuwa tuna matatizo wote, kama HR alikuwepo, pengine labda kuclarify, pengine labda anaweza kaonekana mimi ni mwongo.
Mm. Eh. Mm.
Aaliyah alikuwepo na tulikuwa tunashirikiana kabisa, tulipata tatizo wote. Sina shida yoyote na Aaliyah, kusema za ukweli.
okay?
Sasa
Akili wallahi.
Na kwa nini watu wanazungumza kwamba nyinyi mna matatizo hamuongei, na kwa sababu zao wanazozijua wenyewe?
haya maneno ambayo yes.
Hakuto kuzungumza kwa sababu watu hawajai kutuona pia tukizungumza.
Mm.
Lakini nadhani story ikishavuma kutaka kuiprove sana ni uongo pia, ni kama vile unataka kuwapa watu majibu.
Mm. Mm.
Mimi sina tatizo na Aaliyah. Na so far kwa ninavyojua yeye pia hana tatizo na mimi. Umenielewa?
Ule ukaribu umepotea.
Kinachogombwa ukaribu wewe na Aaliyah.
Kwa
Sisi wote tunajua nyinyi mlikuwa marafiki
Yeah.
marafiki sana.
na mlikuwa mnakaa mnaweza mkalala hata pamoja, mkawa pamoja, lakini sasa hivi na kwenye video ikitokea lazima Aaliyah support, mjirekodi wote
Yeah, kabisa.
Lazima
pamoja, lakini sasa hivi una mashosti wengine wapya.
wapi?
Hapana, sina mashosti wapya. Kwenye maisha yangu kwanza mimi nilicancel kuwa na maisha.
Tunamwona Bibi ya Mshangama.
Mm.
Yule sio mpya. Shamira unajua ni mwanafamilia, amekuwepo WCB muda mrefu.
Muda mrefu
Mm.
Kwa hiyo pengine watu hawamjui sana kwenye macho yao kupitia kamera, lakini Shamira sio mpya.
Mm.
Niseme tu mbio za maisha sometimes zinawafanya watu musiwe karibu au muwe karibu.
Mm. Mm. Mhm.
Haimaanishi kwamba eti tukikutana ndo tunasonyana au tunatupiana maneno, haijai kutokea kitu kama hicho.
Mm. Wewe unafikiri kwa nini Watanzania wengi wanasema wewe na Aaliyah mna ugomvi? Sababu ni nini?
Sijui majibu watakuwa wanao wao, lakini mimi kama mimi, yani sina tatizo kabisa na Aaliyah. Na katika vitu ambavyo mimi kama binti wa Kiislamu na nilipotokea, hata nikiwa nimemkosea mtu, mimi nina uwezo wa kuweka jeuri, sijui ego pembeni na kusema nisamehe.
Mm. Mm.
Si lazima mtu awe tena rafiki yako, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nimetimiza wajibu kumwambia labda nisamehe.
Mhm.
Kwa mimi na Aaliyah tumekutana juzi TCRA, tumeongea, tulikuwa tuna ile kesi ya kuhusu ile interview.
Mm. Interview.
Hakukuwa na shida yoyote, tumekuwepo pale, tumeondoka, tumekutana kwenye msiba, tumekutana. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote. Maneno mengine unawaachia binadamu kwa sababu kuongea ndo kazi yao, lakini mimi sina tatizo kabisa na Aaliyah.
Mm.
mpaka wengine wakaenda mbali zaidi kwamba ili jisonge la sasa hivi umemwimbia yeye.
Umemwimbia yeye.
Sasa kwa mtu yoyote ambaye yuko around mimi anajua kabisa hii nyimbo ina mwaka na kama miezi 8 ndani. Hii nyimbo nimeiandika, mwambieni nimeiandika kipindi nimeandika Nitawachoma.
Mm. Nitawachoma.
Kama mnakumbuka hata kwenye ile interview nilisema nilimtumia bosi nyimbo 3, mojawapo ilikuwa hii Mwambieni.
Mm, mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini kipindi kile ilikuwa inahitajika nyimbo moja. Kwa hiyo zikachaguliwa nyimbo 2 kutoka hii Mwambieni ikabakia ndani.
Mhm.
Kwa hiyo hii nyimbo ni ya muda mrefu sana, Aaliyah mwenyewe anaijua.
Okay.
Kila mtu anaijua ambaye yuko around WCB, watu wote wanaijua. Hii nyimbo sio mpya kusema labda nimeandika juzi alafu nimetoa sasa hivi.
Mm.
Hapana, hii nyimbo ina mwaka, na kwa sababu mimi mwezi wa 4 naenda kutimiza miaka 2 kwenye tasnia.
Sasa hivi. Okay.
Kwa hiyo hii nyimbo imetoka tuseme kama baada ya kipindi tunataka kufanya I Am Zuchu, ndo nimerekodi ile nyimbo.
Mm.
Kwa around kipindi kile.
Mhm.
Kwa hiyo ina mwaka na ndani, si nyimbo mpya. Hata producer unaweza mkampigia simu na kumuuliza.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Aaliyah ilikuwa ni lini?
Kuwasiliana naye rasmi ilikuwa New Year's hivyo, kumuisha Happy New Year.
Mm.
Kwa hiyo niseme kama wiki
Mkaongea vizuri.
New Year hiyo ni mwezi wa
3 nyuma.
Mwezi wa
Kama wiki 3
12
12.
nyuma.
mwishoni. Na kati ilikuwa sio nani yenu,
No, no, no.
Sio taratibu zenu.
sio taratibu zenu. Mpaka nyimbo hii ya Kamwambieni Aaliyah anaijua, ina maana kuna vitu vingi ambavyo mlikuwa naye karibu.
Mm. Mm. Mm.
Useparated huu,
Mm. Mm.
Umbali.
umbali huu unatokana na nini Zuchu? Yaani tuweke wazi kwamba
Eh.
Mimi nasema hivi, sio fair kumuongelea mtu kipindi mwenyewe hayupo kujitetea.
yes.
Mm.
Kwa sababu story siku zote ina pande mbili, usimpigie bwana.
Ai, kupatikana yule anapatikana yule. Okay. Ah.
Juma.
Umenielewa? Kwa hiyo nisingependa kusema eti tumegombana, lakini Aaliyah hajai kumkosea chochote.
Mm.
In fact
Lakini sasa hivi hamko pamoja kama mwanzo, yani ile ukaribu, anaweza akaja kwako, kwa sababu hata kama nyimbo ya Kamwambieni Aaliyah mara nyingi akionaga nyimbo yako lazima ana
ana support, yeah.
Wa kwanza yeye.
support wa kwanza yeye kuzicheza.
Mm.
Sasa hii imepita kimya. Umenielewa? Ndio maana watu Maswali. Ndio maana sisi tunajaribu kufanya hiki kitu ili Watanzania waelewe kwamba
Watanzania
Na hata
sio kwamba sisi tuelewe, Watanzania waelewe, kwa
Tumetumwa na Tanzania,
waelewe.
sababu Aaliyah, hii nyimbo ambayo background yake unaisikia Cheche, yani katika watu wa kwanza kumuona anacheza Cheche ni yeye,
Jamhuri. Aaliyah
Na sio Dida, sio nikukumbushe tu, alikuwa anakuja kutusisitiza hapa pa Mashamsham, jamani kuna ngoma mpya ya nani?
lakini mwisho wa siku
ya Zuchu.
ya Zuchu, lakini yes, na baadaye ikafikia kwamba hii Kamwambieni imepita kimya.
Sasa
Umenielewa? Hapa kuna nini?
I don't know. Unajua kuna vitu ambavyo labda pengine tunaweza tukavisema kwenye redio na kuna vitu ambavyo vinabaki ndani kuhifadhi ubinadamu na stara za wote wawili pengine.
Kuwa vya kwenu.
Siwezi kusema tuko karibu kama mwanzo, lakini tu niseme kwa upande wangu mi Aaliyah hajawahi kunikosea chochote.
Chochote.
Na katika watu ambao walinisaidia sana kabla na baada ya kutoka ni Aaliyah. Mi Aaliyah nilikaa kwake almost karibia sema almost mwaka, kwa sababu nyumbani kwetu mimi ni VETA, unapajua kwa mamangu. Kuja studio Mbezi kila siku kurudi ilikuwa ni mbali sana. Umenielewa? Kwa nimekaa sana kwake. Kwa hiyo ku clarify tu hiyo, hana ubaya wowote Aaliyah mimi aliwahi kunifanyia. Umenielewa? Na kama kuna changamoto zingine zimetokea ni za kibinadamu na haujui Mwenyezi Mungu anatusukuma wapi.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hivyo tu ndo ninaweza kusema.
Kuna Okay.